Pwani hadi Mlimani ambapo wadau wa elimu kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Kiambu wametoa mapendekezo kuhusu ufadhili wa elimu nchini, huku wakilalamika kuwa mpango huo mpya unasababisha ucheleweshwaji wa fedha. Wamesisitiza kuwa serikali irejelee mfumo wa zamani wa ufadhili wa elimu hadi pale ambapo changamoto zilizopo zitakaposhughulikiwa tena ipasavyo. Tumsikize Abraham Gadesha.
Wazazi kutoka maeneo tofauti katika kaunti ya Kiambu wametoa mapendekezo tofauti kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa elimu.
Hii system wahakikisha ya kwamba inafanya kazi vizuri badala ya kuifanya ni kama testing, kwa sababu haswa kama sasa ukiangalia ni kama wanafanya testing na huu muhula, na ni muhula mdogo sana, kwa sababu ni muhula wa wiki kama 8. Sasa hii wiki 2 zimeisha, bado hawajatuma pesa, kumaanisha ya kwamba walimu wanateseka on how to run the schools bila hizi pesa. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba serikali, kabla watoto wajaingia kwa shule, kuna mwalimu mkuu kwa shule, na believe kuna system ambayo inarun shule yote, wanastahili kuwa wametuma hizi vitu.
Katika bajeti zote za mashule tumeweka hizo pesa ile serikali inatakiwa kutuma na kila mwanafunzi ili awe akibenefit. Hiyo ingine, mambo hiyo ingine wanasema mambo ya entry of data ikuje baadaye, kwa maana shule zetu zinaumia wakati huu na serikali ndio iko na jukumu ya kutuma hizo pesa.
Tunayo hofu kubwa sababu wakati tunasikia statistics zinasema mashule yote ni 32,000 Kenya hii, na tunasikia ni mashule kama 3,000 wameweza kucapture hii data yenye inatakiwa ndio sasa waweze kulipwa. Hiyo inaonekana hii data itachukua muda sana ndio waweze kutuma na pesa itumwe na serikali. Kwa hiyo na ningeuliza watumie ile data ya zamani, wapee mashule capitation, hii data ingine iwe corrected na wapewe, itaangaliwa as we go.
Wakati wa watoto wanafanya mtihani, you have all those datas venye wanafanya mtihani, na kuna shule ambazo mnajua ziko registered. Sijui mnasema nini, sijui mnasema kuhusu, si mumeregister zile shule, hamfai kubadilisha ile mfumo ya capitation ama kuregister upya zile shule zetu.
Mapendekezo ya washikadau hawa ni serikali kulainisha sekta ya elimu. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kiambu.
Asante sana Abraham Gadesha na taarifa hiyo, mtazamaji wangu.